Baadaye naenda kwa ule mwalimu namuuliza, mwalimu, nasikia ile sauti iliyoniponya siku ile inajirudia tena. Mwalimu akajua, nikawa mwalimu wangu wa hesabu.
Ukamuuliza?
Akasema, nilikuwa naitwa Shadia jina langu.
Yeah.
Akaniambia Shadia.
Shadia. Ah.
Akasema, Shadia, usiogope, Mungu anakupenda sana. Sasa ule mwalimu yeye alikuwa anafanya, alikuwa wakati mwingine ananiita njoo ofisini, naenda ofisini, lakini anakaa ananiambia habari za Yesu, ananiambia habari ya upendo wa Mungu, ananiambia neno aliyokuponya ndio huyu Yesu alikufa msalabani, ananifunulia maandiko kidogo kidogo. Basi alafu anasema lakini usimwambie mtu mimi nimekwambia wewe tu. Nikamwambia sawa, usiende kumwambia baba na mama. Nikamwambia sawa. Kwa mwalimu akawa rafiki yangu sana. Mwalimu yule baadaye akaona mimi nakaa kama niko mbali kwetu na yeye yuko mbali, akaomba kununua uwanja pale kwetu. Alinunua uwanja akajenga karibu na kwetu ili tu awe karibu na nani?
Na wewe.
Na mimi. Na wazazi wangu walikuwa wanajua, lakini target yake ni mimi niwe karibu na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa pale karibu, asema namuita nani, namuita Shadia nije nimfunze hesabu, tusaishe makosa, lakini ikienda sifundishwe hesabu.
Anakufundisha Yesu. Anakuambia maneno ya Yesu.
Ananiambia habari za Yesu, sio hesabu.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa siri yangu mimi na yeye. Tukaenda siku ya siku, nikaa nasikia kwa nguvu. Nikamfuata yule mama aliyekuwa ananiombea. Nikaondoka, nikamfuata, nikamwambia samani, nilizoea kumuita bibi. Sisi kwetu bibi ni nyanya. Nikamwambia bibi, mimi ile sauti inanirudia tena hivi na hivi na hivi na hivi, namwambia. Anasema sasa usiogope, Yesu anakupenda. Nikasema sasa nifanyeje? Nateseka, nikikaa darasani ninapiga kelele, nikikaa na wenzangu kucheza ile sauti inanijia, hata nikiwa nakula saa ingine nimekaa hivi nasikia mimi ni Yesu nimekuponya, uwe mzima amka ukanitumikie.
Eh.
Na unaona hilo neno na umri wangu ni vitu vili tofauti.
Kujueni mchanga.
Mimi ni mdogo, Sasa lile neno ni kubwa sana.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Hata nikimchukua mtoto mdogo sahihi wa darasa la 4 la 5 nimwambia maneno hawezi elewa nini ukubwa wa mama.
Haezi elewa. Eh.
Nikamwambia yule mama, akasema Yesu anakupenda usiogope. Nikakaa. Siku ya siku nikamwambia sasa nifanye nini? Akaniambia inakupasa ubatizwe.
Akakwambia
Yule mama, inakupasa ubatizwe.
Ubatizwe.
Nikamwambia lakini mimi nataka niende nyumbani kwao na huyo Yesu. Nikifika pale nyumbani kwao nimuone. Mimi nilikuwa nafikiri ni mtu anaweza onekana kama mimi. Nikamuhimiza yule mama nipeleke huko nyumbani kwao.
Nione huyu Yesu.
Nipeleke basi, si unaona amenisaidia, nimepona, nipeleke hata nimuone, nimwambie asante.
Eh. Eh.
Akasema ukibatizwa utamjua yeye na utajua nyumbani kwao, utajua wazazi wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akaniambia ni rafiki mzuri sana.
Eh.
Basi nikawa nimebakisha miezi kama mingapi? Miezi 5 kumaliza darasa la 7. Ilikuwa wakati wa Pasaka, siku ya Alhamisi, ile makanisa ya kidini ya Kianglikana, Roman na yanasema Alhamisi ya Amri. Basi nikachukua nikaenda kwa yule mama. Yule mama alikuwa anasali Anglican, huyo mlokole. Akaniambia unapaswa ubatizwe. Siku ya siku nikaenda kumwambia babangu, baba, mimi nataka kubatizwa, nibadilishe dini kabisa, nimfuate huyu Yesu, nataka kumjua. Hiyo kitu iliumiza babangu. Sasa akasema, mbona hii kitu imeenda mbali kuliko nilivyotegemea. Ni nini hiki? Na we ni mdogo.
Yeah.
Akasema baba, mimi sikubali. Nilichofanya nikakusanya vitabu vyangu vya madrasa, juzu ama na vitu vingine na vitabu vyangu vyote nikapeleka pale msikitini kwa mwalimu wangu. Mwalimu wangu alikuwa ananipenda sana. Nikamwambia rudisha hivi vitabu, mimi kuanzia leo ninakwenda kubatizwa na sio Muislamu tena, nitakuwa Mkristo kuanzia hivi. Narudisha vitabu nikaweka hapo.